Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba Young Africans kwa sasa mambo unaambiwa mara baada ya kocha mpya kuweza kutua yamekwenda vizuri kabisa. Leo hii akiweza kusimama kwenye benchi la ufundi la Young Africans, unafahamu ya kwamba gusa achia imebaki, lakini kocha Sead Ramovic ameondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Sasa mimi hapa nimekusogezea msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara unasomeka vipi mara baada ya klabu ya soka ya Young Africans kuweza kugawa dozi nzito kweli kweli. Leo hii unashuhudia Young Africans ikimla mtu sita, goli sita katika mchezo huu wa leo. Ni KenGold ambao walikuwa na maneno mengi kweli kweli katika mchezo huo. Unafahamu ya kwamba waliweza kuzungumza mengi, kina Bernard Morrison watakuwa walisema ya kwamba watakuja kuifumua Yanga, lakini mambo yamebadilika. Sasa mimi nimekusogezea msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara unasomeka vipi mara baada ya mchezo huo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha kabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze kuhusiana na hili la leo. Bwana, kikosi cha Young Africans ambacho kimeshuka dimbani kwa siku hii ya leo, ambapo kimeweza kuandika takriban magoli hapo wanazungumzia si chini ya goli moja, bali ni magoli takriban hapa anazungumzia sita ambao wameyapata katika mchezo huu wa leo na kukusanya magoli sita na idadi ya pointi takriban hapa wanazungumzia hizi zinafika hapa ukiangalia ni katika nafasi ya juu kabisa. Sasa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara unasomeka vipi mara baada ya mchezo huo, ambapo nafasi ya 16 ipo KenGold ambaye amekula chuma sita leo hii akiwa na alama 6. Nafasi ya 15 Kagera Sugar akiwa na alama 11. Nafasi ya 14 Pamba akiwa na alama 12. Nafasi ya 13 Tanzania Prison alama 14. Nafasi ya 12 Namungo akiwa na alama 17. Nafasi ya 11 yupo Coastal Union Wanamangush wakiwa na alama 18. Nafasi ya 10 KMC wenye uwanja wao wakiwa na alama 19. Nafasi ya 9 Dodoma Jiji akiwa na alama 19. Nafasi ya 8 JKT Tanzania akiwa na alama 19. Nafasi ya 7 Mashujaa wakiwa na alama 19 michezo 6. Lakini nafasi ya 6 Fountain Gate michezo 16 alama 20. Lakini Tabora United wakiwa na alama 28. Nafasi ya 5 michezo 17. Leo hii pia na wenyewe walikuwa uwanjani wakicheza, ambapo Tabora ameweza kupata ushindi. Lakini kwa upande wa nafasi ya 4 Singida Black Stars wenye kocha wao ambao wamemtoa kuelekea Young Africans, na sasa wana marumbano wakisema ya kwamba wameibiwa kocha wao. Wenyewe wako katika nafasi ya 4 ya michezo 16, alama ziko 33 ambazo wako nazo. Lakini kwa upande wa Azam FC wana michezo 16 wakiwa na alama 36, nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini kwa upande wa nafasi ya pili yupo Simba Sport Club na michezo 16, alama zikiwa ni 43, akiwa na magoli 29. Lakini kwa upande wa Young Africans wao wana michezo 17 wakiwa na alama 45, magoli ya kufunga yakiwa ni 35. Ukiweza kushuhudia hilo likiweza kutokea. Kwa hiyo Young Africans unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara uko vizuri kwa upande wao. Mechi imekamilika, Young Africans akishinda goli 6-1 katika mchezo huo. Sasa kinachofuata kituo ni hapa nazungumzia Hii itakuwa ni mechi yake inayofuata, itakuwa ni dhidi ya Pamba. Utakwenda kushuhudia hilo litakapoweza kutokea katika jiji la Mwanza kule kwenye miamba ya soka ambapo unafahamu ya kwamba Pamba ndio ambako wanakotoka. Hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi kwa taarifa zote kemkem za kimichezo ambazo zinazojiri, nami nitakuweza kukupatia hapa hapa. Usisahau kusubscribe na kuweka maoni yako kwenye upande wako.